Of Peace.
Nilikuwa nanena kuhusu mwana wa amani.
And I will do a brief recap because we are going to finalize on that particular portion of subject.
Nitarudia kidogo maana tunaenda kumalizia katika lile somo.
And we just to remind you that for those of us who are not there, we were looking at Luke chapter 10 from verse 1 to verse 6.
Tulikuwa tunatazama kwa wale wenye hawakuwa, tulikuwa tunatazama kitabu cha Luka mlango wa 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 6.
Then we also looked at Matthew chapter 10 and verse number 11.
Pia tukaangalia Mathayo
Chapter 10, verse 11, sorry.
mlango wa 10 mstari wa 11.
Thank you very much. And so when we go back there, and we can probably just start by reading Matthew chapter 10, verse 11.
Tuangalie Mathayo 10 mstari wa 11.
The Bible says, "Now whatever city or town you enter, inquire who in it is worthy and stay there till you go out." Matthew chapter 10, verse 11 says, "Now whatever city or town you enter, inquire who in it is worthy and stay there till you go out."
Mathayo mlango wa 10 mstari wa 11 inasema hivi: na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mkapokeka.
And when you go to Luke chapter 10, verse 5 and verse 6, it says, "But whatever house you enter, first say, 'Peace to this house.' And if a son of peace is there, your peace will rest on it. If not, it will return to you." That is Luke chapter 10, verse 5 to 5 and 6.
Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 10 kuanzia mstari wa 5 inasema hivi: na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwamo nyumbani humu, na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itawakalia, la huyo amani yenu itarudi kwenu.
Amen. So let us just bow down for a word of prayer. Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
we thank you for the opportunity you've given us
tunakushukuru kwa fursa ambayo umetupatia
yet again to break your word.
ili tukaweze kulisikiza neno lako.
I pray that, Lord, this word will pierce our hearts
Tunaomba, naomba ya kwamba hili neno litaingia ndani ya mioyo zetu
and transform our lives
na litabadilisha maisha yetu
so that we can be aligned to your word.
ili tukaweze kuenenda kulingana na neno lako.
In Jesus' name, we pray and believe.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
And last time, I'm just doing a recap so that we can go to the next issue that I want us to address today.
Tunarudia kidogo ili tuweze kuenenda kwa ile jambo ambalo tutaweza kusoma siku ya leo.
So last time we were able to define who the Son of Peace is.
Wakati ule uliopita tuliweza kuangalia mtoto wa amani ni mgani.
That a son of peace is a person who carries the peace of God, the shalom of God.
Mwana wa amani ni ule mtu anayebeba amani yake Bwana.
And it's important for us to know that the peace we are talking about,
Ni ya maana tujue ya kwamba ile amani ambayo tunanena juu yake,
the shalom we are talking about,
shalom ambayo tunanena juu yake,
it's not the absence of war.
isiyo ya kwamba hakuna vita,
It's not the absence of conflict.
ya kwamba hakuna kutoelewana,
But the shalom of God speaks about wholeness.
lakini ile shalom ya Bwana inanena kuhusu utakatifu,
Wholeness. Ukamilifu.
ukamilifu,
Restoration.
ile urejesho,
Divine favor.
ile hali ya kiungu, kibali cha kiungu.
That financially you are at rest.
Katika hali ya mapato uko na amani, uko na pumziko.
That socially you are at peace.
Pamoja na watu uko na amani.
Now in terms of your friends and the economy and everything, in all the aspects of your life, even spiritually, you are at peace.
Mambo yote, marafiki na hali ya kifedha Uko na amani.
The shalom of God
Amani ya Bwana
covers everything
inafunika kila kitu ambayo inahusika na maisha yako.
that concerns your life. And that's why Jesus said, my peace I give to you.
Ndio maana Yesu akasema ya kwamba amani yangu nawapatia,
It's not like the peace of the world. My peace, my shalom, I give unto you.
sio kama amani ya ulimwengu, ile amani ambayo nayowapatia,
And so this peace that we are talking about,
ile amani ambayo tunanena juu yake,
this shalom that we are talking about,
ama shalom ambayo tunanena juu yake, ni ile hali ya ukamilifu, inakaa ile ukamilifu
it is wholeness, completeness, that anything you desire of the Lord, you have
ya kwamba kila kitu chochote ambayo unahitaji kwa Bwana uko nacho
in all aspects and spheres of life.
katika hali yako yote ya maisha.
Turn to your neighbor and tell them the shalom.
Angalia jirani yako, mwambie kwamba amani.
Si ile peace inaongelewa na kina Trump. It is the shalom of God.
Hapana, hii ni amani yake Mwenyezi Mungu.
It's not the absence of conflict. It is the completeness, the wholeness of life.
Sio ya kwamba hakuna shida ama changamoto, ni ile hali ya ukamilifu katika Bwana.
And so the Son of Peace is a man who carries this shalom.
Mwana wa amani ni ule ambaye anabeba hii amani.
And we say that Jesus is consistent,
Tunasema kwamba Yesu kuna ule uendelezo
that he was consistent, that he is after souls.
ya kwamba alikuwa anatafuta nafsi
And for that reason, he came up with a strategy
na akakuwa na mpangilio
that he will reach souls through one person.
ya kwamba ataweza kufikia nafsi kupitia mtu mmoja.
And so he instructed his disciples
Akaamuru wanafunzi wake ya kwamba mkienda mkatafute ule mtu mmoja, mwana wa amani ambaye anabeba amani, ukatafute nyumba yake mkaweze kukaa mahali pale.
that when you go, look for that one person, the Son of Peace, the carrier of shalom. Find his house, settle there. And last time we were able to look at the characteristics of a son of peace,
Mara ya mwisho tuliweza kuangalia sifa za mwana wa amani,
that we say that this man of peace
tukasema kwamba huyu mwana wa amani
must be spiritually receptive.
lazima awe ni ile hali ya kupokea mambo ya kiroho.
That when they discern that the Lord is moving, they are easy to accept.
Wakati wanajua kwamba Mungu ako mahali anatembea, wakuwe na hali ya kupokea.
Then we also say that this person must be ready to welcome God's servants.
Lazima awe tayari na utayari wa kukaribisha watumishi wake Mwenyezi Mungu.
We also say that this person must value the kingdom above personal convenience.
Lazima awe anadhamini ufalme kushinda mambo mengine yote.
We also say that this man must be consistent as well.
Lazima awe na hali ya uendelezo.
If people are to stay in their house,
Kama watu wangekaa katika nyumba yao,
that means there is consistency.
inamaanisha kwamba kuna hali ya kuendelea.
Then we also talked about how this man must be generous.
Huyu mtu lazima awe mtu wa kupeana.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
Last time, we prayed for those who are willing to be sons of peace.
Mara ya mwisho tuliombea wale ambao wanataka kuwa wana wa amani,
And we are still continuing with that prayer. Probably you're here.
na bado tunaendelea na ile maombi.
You have consulted with your wife or your husband.
Mmeweza kushauriana kama jamii,
And you said, are we willing to be men and women of peace?
kama mnataka kuwa wana wa amani.
So today I want us to look at the blessings
Tunataka tuangalie baraka
that are promised
ambazo zimeahidiwa
to the men of peace, the sons of peace.
kwa wale wana wa amani. Wana wa amani.
What are the blessings that have been promised to the sons of peace?
Baraka ni gani ambazo zimeahidiwa kwa wale wana wa amani?
Again, we shall go back to the text
Tutarudia katika andiko,
and we shall read from verse number, Luke chapter 10, and when you look at verse number 6,
tutaangalia kitabu ni Luka Mtakatifu mlango wa 10 kuanzia mstari wa 6.
yes, Luke chapter 10 verse 6 says, and if a son of peace, yes, and if a son of peace, New King James, you can give me NKJV. NKJV. Thank you. And if a son of peace is there, your peace will rest on it. If not, it will return to you.
Luka mlango wa 10 mstari wa 6 inasema hivi: na ikiwa kuwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia, la huyu amani yenu itarudi kwenu.
And it's very interesting
Ni ya kuchangamsha kidogo kujua ya kwamba
to know that every one of us who is a believer,
kila mmoja wetu ambaye ni mwaminio, ambaye ni Mkristo,
who is a Christian, you are a carrier of peace.
wewe unabeba amani
When you go to a place, and that's why the Jewish people would always greet each other by saying Shalom.
ukielekea mahali. Ndio maana Wayahudi wangesalamiana mmoja kwa mwingine na wanasema shalom,
Because the most important thing for them was the shalom of God.
maana kitu ya maana kwao ilikuwa ile amani ya Bwana.
The shalom of God included the blessings, the favor, the security, the peace, the prosperity, success.
Ile shalomu ya Bwana ilikuwa inabeba ufanisi, kila kitu ambacho mtu anahitaji.
And it's interesting how God has allowed his shalom to move with people.
Na ni ya kushangaza sana vile Mungu ameruhusu ile amani inakaa pamoja na watu.
That there are people as they move,
Kuna watu wanapotembea,
as they visit, Tembelea, yes.
wanapotembeleana, wanaponena
And as they speak, by declaration,
katika ile hali ya mtamko,
the shalom of God can rest on you.
amani ya Bwana inaweza kutawala.
You remember what happened even from the Old Testament. We're not just talking about the New Testament, but also the Old Testament.
Tunaongea pia Agano la Kale, sio tu Agano Jipya.
And when you go to Numbers chapter 6, when you go to Numbers chapter 6, verse number 22, we start there. Numbers chapter 6, verse number 22. Numbers. Yes.
Sawa, kitabu ya Hesabu
Yes. Chapter 6 and verse number 22.
mlango wa 6 mstari wa 22.
Listen to what the Bible says. And the Lord spoke to Moses, saying, go to verse number 23, yes. Speak to Aaron and his sons, saying, this is the way you shall bless the children of Israel. How do blessings come? How do blessings come? This is how you shall bless them. How are people blessed? It says, say to them. The shalom of God, the blessings of God are embodied in words. We speak shalom.
Tunanena amani,
We speak blessings.
tunanena baraka.
And therefore, the person who is blessing carries
Huyo mtu ambaye amebarikiwa ubeba
with him the blessings.
na ubeba baraka.
And yes, it's okay for us to say and pray to God and say, Lord, bless me. Lord, I pray for your peace, and which is okay. But also it's important for us to note that there are people who are mandated to speak these things into happening.
Ni vizuri kuomba ya kwamba Bwana ukanibariki, Bwana ukanifanyie hili na hili, lakini ni vyema tuwatambue ya kwamba kuna watu ambao Mungu ameteua kubebana na hii amani.
And when you look at verse number 24, just scroll down to verse number 24.
Tunapotazama mstari wa 24,
What are you supposed to say? Bless them by saying, the Lord bless you. Now let's read together. The Lord bless you and keep you. Then,
Bwana akubariki na akuweke.
and remember, every time they are meeting,
Kila wakati wanapokutana, haya maneno lazima yatamkwe.
these words must be pronounced. Verse 25, the Lord make his face to shine upon you
Mstari wa 25, uso wa Bwana ukang'ae juu yako na akakuwe wa neema juu yako.
and be gracious to you. Proceed. It says, the Lord lift up his countenance upon you
Bwana akaweze kuinua macho yake juu yako
and give you peace.
na akupatie amani.
The peace, the shalom of God is passed on from one person to another through words.
Amani ya Bwana inapitishwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine kupitia maneno.
And so, number one, we are learning
Kitu ya kwanza tunasoma
that one of the first blessings that are promised to the people who are called sons of peace
baraka ya kwamba ambayo ya kwanza imeahidiwa kwa wale wana wa amani,
is number one, that the peace of God rests upon their household.
ya kwamba amani ya Bwana itakaa ndani ya nyumba zao.
Because when you carry, when you are received, you are supposed to declare.
Ya kwamba wakati unapopokelewa lazima utamuke.
That your peace must stay and rest upon that house.
ya kwamba amani ya Bwana lazima ikae na itawale ile nyumba.
I think that is what our culture in the Luo community, that's what we do, and the Luhya community, Mashemeji.
Hiyo ndio maana Waluhya na Wajaluo wanakuwa na ile hali ya utaratibu.
That when they come into someone's house,
Wanapoingia katika nyumba ya mtu, hata kabla hawajakaa chini,
even before they sit down, they open up with a word of prayer.
wanafungua na neno la maombi.
Najua pia Wakamba wanafanya hivyo, hata Wakikuyu wanafanya hivyo. Yani, I'm not discriminating against anyone. But I'm saying, I have seen this in most cases among my people, that that is what they do.
Nimeiona hiyo sana kwa watu wetu, maana hiyo ndio wanafanya.
And that is important because once you come into a house and you declare peace, guess what? The peace that you carry settles there.
Ndio maana ni muhimu sana wakati unapoingia katika nyumba ya mtumishi, unapotamka amani ya Bwana inatawala mahali pale.
Spiritual security,
Kuwa na hali ya ulinzi kati wa kiroho,
divine presence,
kuwa na uwepo wa kiungu,
emotional stability,
kuwa na hali ya ustadi,
covenant favor.
kunakuwa na hali ya agano, na kuwa na kibali na agano.
All those things settle on the house.
Hayo mambo yote yanatawala katika ile nyumba.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
Number two, the second blessing that comes to a person who opens up their house.
Ya pili, baraka ya pili ambayo inakuja kwa mtu anayefungua nyumba yake,
Not only do they experience the shalom of God,
hawakui tu na amani ya Bwana.
but number two, their household experiences salvation.
Ya pili, nyumba yao, wokovu unaingia katika nyumba yao.
And when you're to look at Acts in
Tunapoangalia katika Matendo ya Mitume mlango wa 16
verse 31 to 34,
mstari wa 20 wa 31 hadi 34,
salvation comes into the house.
wokovu inaingia katika nyumba yao.
Salvation comes into their house.
Wokovu inaingia katika nyumba yao.
And here we are seeing the Philippian jailer. We are seeing the Philippian jailer.
Tumeona ule Mfilipi wa jela,
Askari wa jela ule kutoka Philippi.
askari wa jela.
The Philippian jailer,
Ule askari wa jela kutoka Filipi
he was punishing Paul and Silas.
alikuwa anaadhibu wale watu wengine.
We know the story very well, but then eventually Paul and Silas started singing.
Tunaelewa vizuri saa ile hadithi vyema vile Paulo na Sila walikuwa wanaimba.
And of course, the prison chains were broken, the prison doors were torn apart.
Minyororo ya jela na milango yote ikafunguka.
Now the prison jailer, the Philippian jailer, wanted to kill himself
Na ule askari wa jela akataka kujiua mwenyewe.
because he knew that if the people in charge are aware that the prisoners have fled,
Maana alijua ya kwamba kama watakuja kutambua ya kwamba wale wafungwa wamekimbia,
then he would be executed.
angeweza kuuliwa.
And so the Philippian jailer was about to kill himself.
Alikuwa karibu ajiue mwenyewe.
But Paul said, no, don't harm yourself. We are here.
Paulo akasema ya kwamba usijiue, tuko mahali hapa.
And in verse 31, the Bible says, in Acts chapter 16 and verse number 31,
Ama kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia mlango wa 16 kuanzia mstari wa 31.
we shall read up to verse number 34.
31 hadi 34.
It says, so they said, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved, you and your household.
Wakamwambia mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
I want you guys to notice that when the prison doors were broken,
Ile milango ya jela ilipovunjwa, ilipofunguka, haya maneno,
these words, I don't know what happened, but in between the breaking of the prison doors and Paul declaring, don't harm yourself, in between that,
sijui nini ilifanyika wakati milango ya jela ilifunguka na Paulo akawa ananena ya kwamba usijiue,
that the Philippian jailer took them to his house.
ya kwamba ule askari wa jela aliwachukua katika nyumba yake.
So these words were being spoken while they were in the house of the Philippian jailer.
Haya maneno yalikuwa yananenwa wakati Paulo na Sila walikuwa katika nyumba ya ule askari.
Because go to verse 32 and confirm that that is true.
Go to verse 32.
Tukienda mstari wa 32,
It says, then they spoke the word of the Lord to him and to all who were in his house.
wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
And verse number 33,
Na mstari wa sherehe wa 33,
it says, and he took them
akawakaribisha
the same hour of the night
saa ile ile ya usiku,
and washed their stripes.
akaosha mapiko yao,
And immediately
kisha
he and all his family were baptized.
akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo.
So in his house, he washed them.
Katika nyumba yake aliweza kuwaosha.
In his house, he was baptized.
Katika nyumba yake alibatizwa.
I don't know if they used beseni.
Sijui walitumia nini,
I don't know what they used, but they were baptized immediately.
lakini aliweza kubatizwa katika nyumba yake.
They did not go to the river.
Hawakuenda kwa mto.
Tell your neighbor, baptism can happen anywhere there's water.
Ubatizo unaweza fanyika mahali popote, ambia jirani.
Mahali kuna maji, we can do the baptism.
Yes.
And in verse number 34,
Mstari wa 34 inasema,
it says, now when he had brought them into his house, he set food before them. This is the best part.
akawaleta juu nyumba mwake, akawaandalia chakula.
The best part. He set food before them. And he rejoiced, having believed in God with all his household.
Akafurahia sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu.
Now, how many of us have people in our houses who are not born again?
Wangapi tuko na watu katika nyumba zetu bado wachaamini bado?
How many of us? You're living with someone.
Wangapi?
You're living with someone who is not born again.
Unaishi na mtu bado hajaokoka.
Hey, kanisa ni mzuri. Everyone is born again in our family. Oh, there are few. Hi.
Kuna wachache.
I was about to say that you guys are serious evangelists.
Nilikuwa karibu niseme ya kwamba sisi ni wainjilisti wazuri, lakini hivyo
But even so, open up. This is one way to have them get born again.
hii ni njia moja ya kuweza kuwafanya akaweze kuokoka.
Open up your house.
Ukafungue nyumba yako,
Invite servants of God.
ukawaalike watumishi wa Mungu,
Invite the leaders of women.
alika wa viongozi ya wamama, alika Mama Alice, alika Mzee Ronde,
Invite Mama Alice. Invite Mzee Ronde. Invite whoever leader you'd find and tell them, come and have fellowship in my house.
alika viongozi wote na uambia kwamba kuja tukaweze kuwa na ushirika katika nyumba yangu.
Because the people who are not born again in your house
Kwa maana watu ambao bado hawajaokoka katika nyumba yako watapokea wokovu
will receive salvation as a result of you allowing the sons of peace to enter.
kupitia wewe kuweza kuruhusu watumishi wa Mungu kuja, mwana wa amani kuja.
Tell your neighbor, all of our family members must be saved.
Ambia jirani ya kwamba lazima watu wa jamii lazima waokoke.
They must be saved.
Lazima waokoke.
And I'm just reminded of the story of Reinhard Bonnke.
Nimekumbushwa na ile hadithi ya huyu mhubiri Reinhard Bonnke.
Reinhard Bonnke was talking about how the gospel came into the eastern part of Germany, where he stayed with the grandfather and the father.
Alikuwa ananena vile injili iliweza kufikia ile sehemu za Ujerumani, mahali penye alikuwa anaishi na watu wao.
And Reinhard Bonnke says that there was this missionary from the Assemblies of God.
Huyu mtumishi anasema kwamba kulikuwa na missionary kutoka kanisa la Assemblies of God, Kenya Assemblies of God.
And this missionary, his name was Louis Graf.
Huyu missionary jina lake alikuwa Louis Graf.
And he was lost in the forest.
Alikuwa amepotelea katika msitu.
And in the forest where he was lost, he found a village.
Katika ule msitu ambaye alikuwa amepotea aliweza kupata kijiji.
He saw some few lights. Back then we didn't have electricity, even in Germany.
Akaona mwanga kidogo.
And he went there.
Akaenda mahali pale.
And immediately he said,
Na akasema,
because he was a son of peace.
maana alikuwa mwana wa amani.
And he asked, is there any sick person in this village?
Akauliza, je, kuna mtu yeyote mgonjwa katika kijiji hiki?
I am here to pray for them.
Niko mahali hapa kuwaombea.
And immediately they remembered that the grandfather of Bonnke
Mara hiyo wakakumbuka ya kwamba babu wa Bonnke
Had a disease, a very rare disease that would cause him to scream and shout because he was in so much pain.
Alikuwa na ugonjwa mwingine ambao ulikuwa unamlazimisha saa zingine anapiga kelele, maana alikuanga na uchungu sana.
And even while he was asking that question, he had a scream coming from a certain house.
Hata wakati alipojaribu kuuliza hilo swali, aliweza kusikia sauti ikitoka mahali fulani.
And so they directed him to the house of Akina Bonnke.
Wakamwelekeza katika nyumba ya kina Reinhard Bonnke.
And when he got there,
Alipofika mahali pale,
Louis Graf said, one thing you need to do,
huyo mtumishi akasema kwamba kitu moja mnastahili kufanya, mnahitaji kuokoka,
you need to be saved. Do you accept the salvation of God?
mnakubali wokovu wa Mungu.
And they accepted the salvation of God.
Na walipokea wokovu wa Mungu.
And immediately he prayed, laid his hands over the father, the grandfather.
Na mara hiyo aliomba akawekelea mikono kwa baba yake Reinhard Bonnke,
And he was totally healed.
na aliweza kupokea uponyaji.
And that was not enough. People were celebrating and people were shouting.
Haikutosha hiyo, watu walikuwa wanapika mayowe wanashangilia.
Because this man who was always lying on the bed now could stand and walk and jump and shout, I am healed, I am healed.
Ya maana ule mtu aliyekuwa anashinda kwa kitanda akilala, sasa anaweza tembea akipika akishangilia, amepona, amepona.
But Louis Graf said, I am not done.
Louis akasema kwamba bado sijamaliza,
I need to pray for the power of the Holy Ghost to come upon your house.
nahitaji kuombea nguvu za Roho Mtakatifu zikakuja juu yenu.
And immediately he laid his hands again on the grandfather of Bonnke and the grandmother.
Alipowekelea mkono wake juu ya babu ya Bonnke na nyanya yake,
They were filled with the power of the Holy Ghost.
walijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa ndimi.
And they started babbling in tongues right there. And from that time, salvation came into the house of the Bonnkes.
Kutoka wakati huo wokovu uliingia katika hiyo jamii ya kina Bonnke.
The father of Bonnke was a preacher.
Baba ya Bonnke alikuwa mhubiri,
His grandfather was a preacher.
babu yake alikuwa mhubiri.
And the evangelist Bonnke
Muona ule mwinjilisti Bonnke alikuwa mhubiri pia.
was also a preacher man. A generation of preachers,
Kizazi cha wahubiri,
men and women who were born again.
wazee na wanaume wa mama ambao wameokoka.
From that family, revival came to Africa.
Kutoka katika hiyo jamii uvuvio kaingia Afrika.
You know, Billy Graham
Unajua kwamba Billy Graham
was an evangelist to the European nations most of the time.
alikuwa mhubiri katika zile nchi za wazungu,
Za wazungu. But Reinhard Bonnke was an evangelist in Africa.
lakini Reinhard Bonnke alikuwa mhubiri hapa Afrika.
He ministered in South Africa,
Alihubiri kule South Africa, akaenda kule Nigeria,
went to Nigeria, came right here to Kenya,
akakuja hapa Kenya,
just because their family opened their doors.
kwa sababu familia yao iliweza kufungua milango.
As a matter of fact, Evangelist Teresia Wairimu is even a daughter of faith of the late Reinhard Bonnke.
Hata ule Teresia Wairimu pia ni ule mtoto aliyezaliwa katika ile mahubiri ya Reinhard Bonnke.
Look at the ripple effect.
Tukaweza kuangalia yale matukio ambayo yamefanyika.
Brothers and sisters, when we open our doors,
Ndugu na dada, tunapofungua milango zetu,
you don't know how far you're taking the gospel.
hujui umbali gani unapeleka ile injili.
When you open and make your house a place of fellowship,
Unapofanya nyumba yako kuwa mahali pa ushirika,
you don't know how many people will be transformed as a result.
hujui ya kwamba watu wangapi wataweza kubadilika katika ile kitendo.
And so we are seeing that number two, the second blessing is that your household experiences salvation.
Ya pili ni kwamba nyumba yako inakutana ama inapata wokovu.
Then number three, your house becomes a center of revival.
Ya tatu, nyumba yako inakuwa kituo cha uvuvio.
The house of I think the grandfather of Bonnke, his name was August. August.
Babu ya Bonnke jina lake lilikuwa inaitwa August.
The family of August brought revival to Africa.
Ile jamii ya Bonnke, ya babu ya Bonnke ilileta uvuvio Afrika.
Your family becomes the center of revival.
Nyumba yako inakuwa kituo cha uvuvio, cha uvuvio.
Look at another family that became the center of revival. Acts chapter 12.
Jamii ingine iliyokuwa kituo cha uvuvio.
Acts chapter 12 and verse number
Kitabu ya Matendo ya
Ya Mitume mstari wa 5.
Matendo ya Mitume mlango wa 12
Verse number 5.
mstari wa 5.
Peter was imprisoned, but then listen to what it says. Peter was therefore kept in prison, but constant prayer was offered to God for him by the church. That is verse number 5.
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 12 kuanzia mstari wa 5 inasema hivi: basi Petero alilindwa gerezani, nalo kanisa likamwombea Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
But where was the church praying?
Kwa nini kanisa lilikuwa linaomba?
No, where? Where were they praying?
Wapi kanisa lilikuwa linaomba?
Where were they meeting?
Wapi walikuwa wanakutana?
Now go to verse number 12.
Tukienda mstari wa 12
You will find the place where they were praying and the place where they were meeting.
tutapata mahali ambapo walikuwa wanaomba na kukutana.
So Peter now is free.
Petero sasa ako uhuru.
Now the Bible says, so when he had considered this, he came to the house of Mary, the mother of John, whose surname was Mark, where many were gathered together praying. That is where the prayer was happening.
Hapo ndio mahali maombi ilikuwa inafanyika.
The prayer was happening in a house, in someone's house.
Maombi ilikuwa inafanyika katika nyumba ya mtumishi.
The church was praying in someone's house.
Kanisa lilikuwa linaomba katika nyumba ya mtu.
Mary, the mother of John Mark,
Mary, Maria, mama wa John Mark,
had opened up her house,
alikuwa amefungua nyumba yake.
and her house became the church.
Nyumba yake ikawa kanisa.
Her house became the center of revival.
Nyumba yake ikawa kituo cha uvuvio.
The house became the place where miracles are happening.
Nyumba yake ikawa mahali pa miujiza kutendeka.
Deliverance is happening. Deliverance.
Ukombozi unafanyika.
Prisoners are set free in that house.
Wafungwa wanawekwa huru.
And a church is birthed in that house.
Na kanisa linainuka katika hiyo nyumba.
And so they came and they prayed there, and Peter, of course, was knocking, not knowing that people were meeting in her house.
Walikuja wakaanza wakawa wanaomba pale, lakini Petero hakuwa anajua kwamba watu walikuwa wanakutana katika ile nyumba.
Now let me ask you, who was John Mark?
Wacha niwaulize, na John Mark alikuwa nani?
How many of us know the history of John Mark?
Wangapi wanajua historia ya John Mark?
John Mark was not a simple person.
John Mark hakuwa mtu hivi hivi.
John Mark started out being feeble and fearful.
Alianza kuwa mjasiri na ushujaa.
At one point, Paul was saying, we cannot go to ministry with this man.
Paulo akasema wakati mmoja, siwezi kwenda pamoja na huduma na huyu mtu, anatuvuta nyuma, afanye uamuzi.
He's slowing us down. He's indecisive. But later on, Paul is saying, send me John Mark
Lakini baadaye Paulo anasema kwamba mkanitumie John Mark,
because he is beneficial in my ministry.
maana yeye ni wa faida katika huduma yangu.
This house
Hii nyumba
that was opened up by the mother
iliyofunguliwa na mamake
became the center of a revival,
ilikuwa kituo cha uvuvio,
the center of ministers
ikakuwa kituo cha watumishi
who are being sent out to start the work of God.
ambao walikuwa wanatumwa nje kwenda kuanzisha kufanya kazi ya Mungu.
It is my prayer that your house will be a center of revival.
Na maombi yangu ya kwamba nyumba yako itakuwa kituo cha uvuvio,
It is my prayer that your house will change generations.
ya kwamba nyumba yako itabadilisha vizazi.
Gen Z and Gen Alphas will be changed in your house.
Leo Gen Z na Alphas watabadilishwa katika nyumba yako,
That the city of Nairobi will be transformed as a result of people who are meeting in your house.
ya kwamba Nairobi itabadilishwa kwa sababu ya watu wanaokutana katika nyumba yako.
Jesus is still asking, who is there to open up their house so that we can do something?
Yesu bado anauliza ya kwamba nani anayeweza fungua nyumba yake ili tukaweza kufanya kitu.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
Tell your neighbor, your house can be a center of revival.
Ambia jirani ya kwamba nyumba yako inaweza kuwa kituo cha uvuvio.
Assure him that your house can be a center of revival.
Na kuhakikishia kwamba nyumba yako inaweza kuwa kituo cha uvuvio.
Number 4, we are looking at the blessings that accompany the sons of peace.
Ya nne, tunaangalia baraka zinazoendanishwa na wale wana wa amani.
And we have said, number 1, the peace of God will rest upon their household.
Ya kwanza tumesema kwamba amani ya Bwana itatawala katika nyumba zao.
Number 2, we have said that salvation will be experienced in their houses.
Ya pili tumesema kwamba wokovu katika nyumba zao.
Number three, we have said that their houses will become a center of revival.
Ya tatu tumesema kwamba nyumba zao zitakuwa kituo cha uvuvio.
But number four, we are saying that they will receive kingdom partnership.
Ya nne tunasema kwamba wataweza kupokea ufalme, watakuwa washiriki katika ufalme.
The people who are sons of peace will receive kingdom partnership.
Wale ambao ni wana amani wataweza kupata ile hali ya ushirika katika ufalme.
And you're saying, how does this happen?
Mnasema kwamba hii inatendeka namna gani?
Now go to Matthew chapter 10 and verse number 41.
Tuangalie Mathayo mlango wa 10
And verse number 41.
mstari wa 41.
Actually, start from verse number 40. Matthew chapter 10 and verse number 40. It says, I will read. It says, he who receives you receives me, and he who receives me receives him who sent me. So listen to verse 41. It says, he who receives a prophet in the name of a prophet shall receive a prophet's reward. And he who receives a righteous man in the name of a righteous man shall receive a righteous man's reward. That is Matthew chapter 10, verse 40 and 41.
Inasema hivi: awapokee nyinyi anipokee mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokee nabii kwa kuwa ni nabii, atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki, atapata thawabu ya mwenye haki.
And so you realize that the Son of Peace participates in kingdom partnership
Utapata kwamba mwana amani anashiriki katika ufalme wa Mungu
just by receiving the servants of God.
kwa ile hali tu ya kupokea watumishi wa Mungu.
When you receive the servants of God,
Unapopokea watumishi wa Mungu,
you receive the reward of the servants of God.
unapata thawabu ya watumishi wa Mungu.
Now let me tell you this, that as a result of the ministry of the servants of God,
Wacha nikwambie hivi, katika ile hali ya utumishi wa watumishi wa Mungu kuna matunda,
there is some fruit, either salvations, either people are saved, others are healed, others are delivered.
wokovu. Watu pengine wanaokoka, wengine wanapona, wengine wanakombolewa.
And so if you want to partner,
Kama unataka kushirikisha, ukafungue mlango zako.
just open your doors. You might never have gone out to win souls.
Pengine hujaienda nje ukahubiria watu wakaokoka,
But when souls are won in your house,
lakini unapokaribisha watu wanaokoka katika nyumba yako,
you have partnered with the kingdom.
unakuwa na ushirika na ufalme.
You share in the same reward of the person who has preached.
Unakuwa na thawabu kama huyo mtu ambaye amehubiri,
Because every minister has a reward.
kwa sababu ya kila mhuduma ako na thawabu.
Tell your neighbor, I know you as a minister, you have your reward.
Najua wewe, ambia jirani ya kwamba najua wewe kama mhuduma uko na thawabu yako.
Mwambie, I know you are a servant of God.
Najua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
You not only carry the peace, the shalom of God, but you carry with you a reward.
Sio tu unabeba amani ya Bwana, lakini pia unabeba na thawabu.
And so every person who welcomes the servants of God receives the rewards of the servants of God.
Kila mtu anayekaribisha watumishi wa Mungu hupokea thawabu ya watumishi wa Mungu.
Brothers and sisters, it is high time we partnered with God.
Ni wandugu na wadada, ni wakati mwema ya kwamba tukaweza kushirikiana na Mungu.
In most cases, we partner in businesses.
So, kila mara huwa tunashirikiana katika biashara.
We have partnership in businesses.
Tuko na ushirikiano katika biashara.
You need to contribute 70%, I will contribute 30%.
Unatoa asilimia fulani, mimi nitatoa asilimia fulani,
And we shall share the profits according to the how we have partnered.
na tutaweza kukawanya faida vile tumeweza kushirikiana.
Now God is saying it's high time you partnered with him.
Na sasa Mungu anasema kwamba ni wakati mwema tukaweza kushirikiana na yeye.
Kindly tell your neighbor, God is saying it's high time you partnered with him.
Ambia jirani ya kwamba Mungu anasema ni wakati mwema tukaweza kushirikiana na yeye.
Hajasikia, mwambie tena, wengine hawatawaambiani. Ambia jirani yako, it's high time.
Rudia, bado hajasikia. Ni wakati mwema.
Mr. Gomboli, are you telling Elder Thuku, it's high time?
Ambia ni wakati mwema.
That you should partner with God.
Tukaweza kushirikiana na Mungu.
And how do you partner with God?
Unashirikiana acha na Mungu, ukafungue milango zako ya nyumba.
Open up your house. Say, this place shall be known as the house of prayer.
Anasema ya kwamba mahali hapa itajulikana kwamba nyumba ya maombi.
This place shall be known as the house of appointments.
Mahali hapa itajulikana nyumba
Divine appointments.
ya hali ya kiungu, mapatano ya hali ya kiungu.
Praise the name of the living God. Say many amen.
Amen.
Say many amen.
Amen.
And finally,
Na ya mwisho,
number 5,
ya nambari ya 5,
we are looking at the blessings that accompany the sons of peace.
tunaangalia baraka ambazo zinaendanisha na wana wa amani.
We have said, number 1, they shall have the peace of God, the shalom of God resting upon them.
Ya kwanza tumesema kwamba watakuwa na amani ya Bwana ikitawala.
They shall experience salvation.
Wataona wokovu wa Mungu.
They shall be the center of revival.
Watakuwa makituo cha uvuvio.
They shall receive kingdom partnership.
Watakuwa na ushirika wa ufalme.
And finally, their resources will be blessed.
Ya mwisho, ya mapato yao yatabarikiwa.
Your resources will be blessed.
Mapato yenu yatabarikiwa.
We won't even turn to the Bible, but I know you know the story of the Zarephath widow.
Huenda tusiangalia katika Biblia, lakini tunaangalia ule mwanamke ambaye alikuwa mjane.
The Zarephath widow,
Ule mwanamke mjane
she provided Elijah
alitoa kwa Elijah, alitoa unga,
with flour, and she baked bread for Elijah.
akatengeneza keki kwa ajili ya Elijah.
And let me tell you this, the Bible says that the flour never ran out.
Wacha niwaambie hivi, Biblia inasema kwamba unga wake haukuweza kuisha, ile mafuta haikuweza kuisha,
The oil never ran out. Their resources were blessed.
mapato yao ilibarikiwa.
When we open up our houses
Tunapofungua milango ya nyumba zetu ili tukaweza kushirikiana na Mungu,
so that we can partner with God by allowing the gospel to come into our houses,
tunaruhusu injili na inakuja katika nyumba zetu,
our resources are blessed.
mapato yetu yamebarikiwa.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
There was a time we had a home cell when we were in Riverview Church.
Kuna wakati tulikuwa na ushirika wa nyumbani, wakati tulikuwa Riverview, kanisa ya Riverview.
And back then we were doing rotational.
Na ule wakati tulikuwa
We were doing rotational home cell meetings.
tunazunguka katika mikutano ya nyumbani.
And so this time round, they were coming to visit me.
Ule wakati walikuwa wanakuja kutembelea mchungaji.
And at the same time, they were coming to kushogea mwana, wakiimbia Nathan. Nathan was just born around 3 months from there.
Na ule wakati pia walikuwa Nathan ndiye alikuwa amesaliwa, pia walikuwa wanakuja kumuona.
So they were coming to dance and sing as they see Nathan.
Walikuwa wanakuja pia kuja kuimba wakishangilia kwa ajili Nathan alikuwa amesaliwa.
And we had already prepared food and everything was ready.
Tulikuwa tumetengeneza chakula na kila kitu ilikuwa tayari.
And everything was on the table.
Kila kitu ilikuwa mezani.
But what we didn't know
Kile ambacho hatukujua
was that our gas was almost over. Hatukujua.
ya kwamba mtungi wetu wa kupika ulikuwa karibu unaisha.
Na hatukujua, unajua ushamaliza kupika kila kitu iko sawa, hujui kama inaenda kuisha. Right?
Yeah.
And so after they came, they ate. Before they ate, they said, we want to, tunataka tunawe na mkono, na maji moto, pastor. Tunataka kunawa mkono na maji moto, right?
When they came after, before they started eating, they said that they want to wash their hands with hot water.
Na hizo siku unajua tukuwa na kettle za maji ama nini. We just had, you need to boil water. So wakaenda kuboil, nothing. Asema hii ni aibu gani inakuja wakati wageni? Tumeshamaliza kupika, kila kitu iko tayari. Hii ni aibu gani? But immediately akasema, no, no. One of them said, no, no, no. Pastor, ni nani anakuanga mtu wa gas hapa? Kaambia tuko na mtu anaitwa Freddy. Patie namba yake haraka haraka, Pastor, don't worry. Wacha watu wangoje. And immediately they ordered for the gas and they paid for the gas. And in our pockets, we were added another 5,000. Back then, my brothers and sisters, 5,000 was like 50,000. You know, 5,000 ingetusukuma sana.
Amen. Mmoja wao akasema kwamba nani mtu wa kasi hapa, akaitisha namba akalipa, na tena wakawapatia 5,000, na wakati huo 5,000 ilikuwa pesa mingi sana.
Our resources became blessed.
Mapato yetu ilibarikiwa,
Our gas that was almost running out
Mtungi wetu wa gas ambao ulikuwa unaisha ilijazwa tena.
was refilled. This is what happened to the woman, the widow at Zarephath.
Hiyo ndio ilifanyika katika ule mama mjane ule.
Her flour never ran out.
Unga wake haukuweza kuisha, mafuta yake haikuweza kuisha.
Her oil never ran out. Do you want your resources to be blessed?
Unataka mapato yako yakabarikiwe.
Ask your neighbor, do you want your resources to be blessed?
Uliza jirani, unataka mapato yako ibarikiwe?
Ambia jirani, do you want your resources to be blessed?
Uliza jirani, unataka mapato yako yabarikiwe?
Then partner with God.
Ukaweza kushirikiana na Mungu.
Because God is saying, Jesus is saying that whoever receives you has received me.
Maana Biblia inasema kwamba Yesu anasema yeyote atakayewapokea amenipokea mimi.
Brothers and sisters, our home cells in this place, they need to flourish.
Na ndugu na dada, nyumba nini, mikutano yetu ya nyumbani mahali hapa lazima ianzishwe upya tena.
This is a place where the home cells should be like 100.
Hapa ndio mahali penye mikutano ya nyumbani inastahili kuwa mingi sana, kama 100%.
Hapa Korogocho, we need to have like 20 home cells.
Hapa Korogocho tunastahili kuwa na ushirika za nyumbani karibu 20.
Hapa. Places where revivals are birthed.
Mahali ambapo vifio huwa inasaliwa.
Healing services are found.
Au ushirika, mikutano inapatikana.
How about the Shunammite woman?
Je, ni kama aje huyo mama Shunamaiti
She built a room for Elisha.
alijenga nyumba kwa ajili ya Elijah.
God then blessed her with that son.
Mungu aliweza kumbariki na mtoto.
Then eventually when the war happened and her land was gone, God restored her land.
Wakati kulikuwa na vita na kila na shamba lake likaenda, lakini Mungu alirejesha shamba lake.
Your resources will be blessed.
Mapato yako itabarikiwa.
Brothers and sisters, God is still employing the same strategy.
Ndugu na wadada, bado Mungu anatumia ile njia.
He's still employing the same strategy.
Bado anatumia tu ile njia.
He wants you and I
Anataka mimi na wewe tukaweze kushirikiana.
to partner with him. Because our houses
Maana nyumba zetu
have got to be a place identified with divine visitation.
isikuwe ni ile hali ya kiungu ambayo zinajulikana na ile hali ya kiungu.
When men and women are saying we need to meet with God,
Wakati wa mama na wazee wanasema kwamba tunataka kukutana na Mungu,
they'll say, I want to go to Pastor Noah's house.
nataka kwenda kwa, watasema kwamba nataka kwenda kwa ile nyumba ya mchungaji Noah.
Every time we are there,
Kila wakati tuko mahali pale
we find healing and deliverance.
tunapata uponyaji na ukombozi.
I want to go to Mzee Eronde's house.
Nataka kwenda kwa mzee Eronde.
I want to go to the church that meets at Mama Alice's house.
Nataka kwenda katika ile nyumba ambayo iko kwa mama Alice.
I want to go to the place that the church that meets at Akina Susan Kaburi's house.
Nataka kwenda kwa ile ushirika ambayo inakutana katika dada yetu Susan.
Our houses must partner with God.
Nyumba zetu lazima zishirikiane na Mungu.
Semeni amen.
Amen.
Hata kwa Mzee Garuya, we want to go to the church that meets at his house.
Hata kwa mzee Ngaruiya tunataka tuende kwa ushirika unaokutana mahali pale.
Na je, kwa Baba Stano, hatuna kanisa ingine hapo tu Canaan.
Hata kwa Baba Stano hapa Kanani, hapa nyuma, tunataka kwenda kwa ushirika unaokutana kwa Baba Stano.
We want to go to the church that meets at Baba Stano's house. Semeni amen.
Amen.
Our churches must be the centers of revival.
Kanisa zetu lazima, our nyumba zetu lazima ziwe mahali pa kituo cha uvuvio.
Our homes. And so again today we are making the clarion call.
Bado tunasema ule mwito
Are you there today?
uko mahali pale siku ya leo.
We have not launched out because we at the end of this next Sunday, we shall now start with the houses that have been opened up. We shall pray for them. We shall direct people to their houses. And from there, we shall start growing.
Maana Jumapili ijayo tutaweza kuombea ushirika na tutawaelekeza watu mahali penye tumepata nyumba ambazo zimefunguliwa kwa ajili ya ushirika.
So last Sunday and this Sunday, we are still gathering houses. How many?
Na wakati huu bado tunatafuta nyumba, bado tunaziweka pamoja.
Yeah. So last Sunday, we found a few houses. This Sunday, we need more houses.
Jumapili iliyopita tulipata nyumba kadhaa, bado Jumapili tunahitaji zingine.
Centers of revival. Centers of revival.
Tunataka vituo vya uvuvio.
Yeah? So do we have anyone who's saying, I want to be a son of peace, open up my house
Je, kuna yule mwenye anasema kwamba nataka kuwa mwana wa amani, nataka kufungua nyumba yangu katika mahali penye ninayoishi?
in my locality? And remember, this is not for everyone. This is just for a few of Those who God have prepared.
Sio kwa kila mtu, hii ni kwa wachache ambao wenye Mungu ametayarisha.
If you're there, come forth, come forth.
Kama uko mahali pale, kuja mbio hapa, kuja mchungaji akuombee.
Kuja, kuja, kuja. We want to pray for you. We want to pray. We want to pray. We want to pray.
Tunataka kuomba.
You're saying my house must be a center of revival. Njoo, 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 njoo.
Unasema kwamba nyumba yangu lazima kikuwe kituo cha ufufuo.
Njoo, do you have anyone in this service?
Je, tuko na mtu katika ibada hii?
Do you have anyone in this service
Tuko na mtu katika ibada hii
whose house is going to be a center of revival?
ambaye nyumba yake itakuwa kituo cha ufufuo?
Whose house is going to be hosting the servants of God?
Nyumba yake itakuwa ina watumishi wa Mungu watakuwa wanakuja mahali pale.
Anyone? Anyone?
Mtu yoyote?
Haya, do we have someone who is not born again?
Tuje, tuko na mtu hajaokoka bado?
Do you have anyone who is not saved?
Mtu mwenye bado hajaokoka
And you want salvation to come into your house through you?
na unataka wokovu ukaingia katika nyumba yako
The same way it came into the house of the Philippian jailer.
vile ilivyokuja katika ile nyumba ya babu ya bonge.
Anyone who is not saved.
Mtu yeyote ambaye hajaokoka, kama hakuna na hakuna, watu tuombe.
So if there is none, and none of the above, then let us pray. Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
we thank you, King of Glory, for your love and your grace.
tunakushukuru kwa ajili ya utukufu na neema yako.
We thank you because you loved us so much
Tunakushukuru maana ulitupenda zaidi,
that you sent your only begotten Son
ya kwamba ulimtuma mwana wako wa pekee aje atufilie sisi.
to come and die for us. Lord, when Jesus Christ came,
Bwana Yesu Kristo alipokuja
he loved the people so much
aliwapenda watu zaidi,
that he came up with a strategy of having Sons of Peace
na akakuja na aliwapenda sana, na akakuja na njia ya kuwa na wana wa amani,
located almost everywhere
wakawa wana wako kila mahali,
so that the gospel of the kingdom must spread.
ili injili ya ufalme lazima ikaweze kuenea.
And therefore today, Lord, we are re-embarking on that commission.
Leo Bwana, bado tunarudia ile mpangilio.
And we are saying, Lord, it is the prayer and cry of our hearts
Tunasema Bwana, ni ombi na kilio cha mioyo zetu,
that you shall raise amongst us
utainua miongoni mwetu au watoto wa amani
sons of peace. And the blessings that accompany the sons of peace
na ambazo zinaambatanisha na wana wa amani,
will settle on every single one of them.
itaenda kwa kila mmoja wao kupitia kwao,
That through them, ripples of revival will be felt across the globe.
ya kwamba vito vya ufufuo itaweza kuonekana na kutambulikana kupitia kwao,
That through them, healing virtue will flow in the community.
ya kwamba uponyaji utadhihirika katika mahali pao.
We bless your holy name.
Tunalitukuza jina lako.
And we thank you because, Lord, the word has come forth.
Tunakushukuru maana neno lako limetufikia,
And your word must accomplish something.
ya kwamba neno lako lazima itimize kitu.
May you bless your people.
Ukabariki watu wako, ukawapatia amani, amani ya Bwana.
May you grant them peace, the shalom of God. In Jesus' name, we pray and believe.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
And everybody said a big amen.
Kila mmoja aseme amen.
Amen. Tupigie Bwana makofi, even as we welcome Pastor Francis.
Amen.